Kwa majina naitwa Jeremanus Josephat Rutamazula, ila wengi wanapenda kuniita Roberto Lewandowski, mchezaji wa Mashujaa FC. Namuofa vitu vingi mwalimu, maana kwa sababu nacheza namba zaidi ya mbili tofauti, na mwalimu hicho ndo cha kwanza ananipendea mimi, kwa sababu mi ni mtu mmoja sana hatari nikiwa na mpira, na huwa nafanya vitu ambavyo hata mtu mwingine inawezekana sivifanye. Hicho ndo cha kwanza mwalimu anachonipendea mimi na ninachomhofia mimi. Mimi nimezaliwa Kigoma, wilaya ya Bitale, mkoa huu wa Kigoma, ila nimekulia Muyama, wilaya mpya ya Buhigwe. Nimesomea shule ya msingi Muyama na sekondari nimesomea Muyama Secondary School. Familia yangu inachukulia kawaida, maana kwa sababu mwanzo wakati mimi naanza walikuwa wataki na walikuwa wapenda, lakini sasa hivi wanapenda sana, maana kwa sababu mafanikio baadhi, hata vitu vya nyumbani baadhi nimevipata kupitia mpira. Kwa sasa hivi wanapenda na wanisupport. Maisha yangu ya mpira nilianza kucheza shule ya msingi. Mpira hii ya sodo wanaita wenyewe. Nimeanza kucheza pale, mwisho wa siku nikaonekana na jamaa mmoja kutoka Burundi. Alikuwa anatafuta wachezaji, akanichukua akanipeleka Burundi. Burundi kule nimeenda nimecheza ligi, nimetoka kule Burundi na kuja huku. Huku ndo nimekuja kuonekana viongozi wa Mashujaa. Viongozi wa Mashujaa ndo wakanichukua mpaka sasa hivi nipo hapa Mashujaa. Ilikuwa 2014. Naenda Burundi kule, timu moja inaitwa Butare City. Nahisi watu wanaoendaga sana Burundi huko watakuwa wanaifahamu. Yupo mkoa wa Makamba, wilaya ya Kayogoro. Butare City pale nimeenda nimecheza vizuri tu. Ikafika stage yani wakawa wananiimba sana. Lewandowski, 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 Lewandowski. Leo hii hata pale nikifika sasa hivi Burundi, jina langu Jeremanus alifahamu, wala Josephat alifahamu, isipokuwa ni Lewando. Lewando, Lewando, Lewandowski, Lewandowski hivyo. Mashabiki wananipenda sana kwa sababu nimewafanyia vingi. Yaani kuna vitu ambavyo nilikuwa navifanya hata yani mimi mwenyewe mpaka sasa hivi najishangaa kwamba kwa nini imekuwa ni hivi? Na kwa nini sasa hivi watu wengi sasa hivi imekuwa ni hivi? Kwa yani sielewi yani kwamba kwa sababu gani mpaka imefika stage hiyo. Lakini mashabiki wananipenda sana kwa sababu nawaofa vitu vingi. Wanapenda sana ninapokuwa nawafanyia. Siri ya kufunga mabao mengi kwenye timu yangu ni utulivu. Ni utulivu ambao ninao na kitu ambacho nafundishwa na kocha kwamba nikifika eneo ile la golini nitulie. Nitulie kabisa, maana kwa sababu ananiambia kwamba mimi ni mtu sana machachari, lakini nikifika pale nitulie. Nitulize akili zangu kwamba pale lazima nimtafutie ushindi tupate pointi 3. Huwa na enjoy nikicheza namba 10. Nikicheza namba 10 afu nipewe uhuru. Yaani kocha aniambia kwamba yani wewe sasa cheza vile uwezavyo, yani kwa uwezo wako. Namba 10 wana enjoy sana. Maana kwa sababu waliokuwa ni wengi, hata tunakuwa tunacheza nao wana enjoy sana wakiwa wanacheza na mimi nikicheza namba 10. Naikumbuka sana ile mechi dhidi ya Simba. Kwanza kabla ya kwenda kucheza ile mechi ya Simba, kabla tujajua kama tumepanga nani, tulikuwepo kwenye mashindano ya Ujirani Mwema, ligi ya Ujirani Mwema Burundi. Tulienda kucheza kule na timu yetu ya Mashujaa, na Mwenyezi Mungu akajalia tukachukua ubingwa. Kule tumeenda hatuna muunganiko wote wa timu. Maana kwa sababu ukiangalia tulikuwepo wachezaji kama 6 tu ndio tulikuwa tunafahamiana, wengine walikuwa ni wageni. Kwa timu tulikuwa tumeenda kule hatuna muunganiko wote wa timu, lakini Mwenyezi Mungu anakajalia kwa sababu sisi ni wachezaji, tukaamua tukawa tunaungana hivyo hivyo kwenye mechi na mwisho wa siku tukafahamiana tukafanya vizuri. Kwa hiyo tumetoka kule tunakuja kuambia bana mmepangiwa Simba. Kila mtu alikuwa anashika kichwa. Leo hii Simba yule anamfunga mtu 6. Sisi je tutafungaje? Itakuwaje? Lakini Mwenyezi Mungu alijalia. Tumeenda, mwalimu wetu katupanga na katupa, yani katujenga kisaikolojia sana kwamba jamani sisi twende. Ni wale atakalokuwa na liwe. Ila isipokuwa tu tuwaheshimu wale. Na Mwenyezi Mungu alijalia kwetu. Tumeenda pale tumewaheshimu na tukacheza, mwisho wa siku mnyama kafa. Na mimi ndio nitoa assist ya goli la kwanza, na mimi huyu Roberto Lewandowski ndo akafanya tena mashabiki wa Simba na Simba wazidi kulia, nikafunga goli la pili. Nakumbuka vitu vingi, ila mojawapo na kitu kimoja cha muhimu ni pasi niliyopewa na ndugu yangu mshambuliaji mwenzangu Mohamed Haji Makalanga. Anipe ile pasi sitokuja kuisahau na sijawahi iona tena kama kuna mtu mwingine anaweza kanipa pasi ya vile. Na afu na mimi sikumwangusha, nikafanya vitu vizuri tu ambavyo mpaka sasa hivi nakumbukwa. Dida mpaka sasa hivi haamini na akiniona anatetemeka. Hata mechi Ya Namungo tumecheza mechi ya kirafiki na Imani alikuja kunipa mkono akanishukuru akaniambia wewe ulinikosesha ugali. Na Imani sifa ya mimi bado kuwepo hapa Mashujaa ni uzuri. Maana kwa sababu wamepita ni wengi, wamekuja, wameondoka wengine kwa uzuri, na pengine labda watakuwa wameondoka kwa sababu pengine hata viongozi wameona labda pengine uwezo wao. Lakini Mwenyezi Mungu amenijalia, najitunza vizuri, nimekaa vizuri na mpaka sasa hivi bado najitahidi kuwepo hapa. Na namshukuru Mwenyezi Mungu bado. Changamoto iliyokuwepo kwenye timu yetu mpaka kufikia stage mwisho wa siku kama tukawa tunayumba yumba, moja ilikuwepo ilikuwa kwenye kufundishwa na makocha. Maana kwa sababu unakuta sometimes anakuja kocha huyu mmeshazoeana naye, leo hii tena yule kocha unaambiwa kwamba sasa hivi leo sio kocha wenu, ameondoka anakuja mwingine. So changamoto zile zilipelekea mpaka sisi ikafika stage kwanza tukaanza kudhorora, lakini Mwenyezi Mungu alisimamia vile vile wachezaji tukakaa tukaorganize kwamba nini cha kufanya, maana kwa sababu kama yeye kama kaondoka bado sisi tupo tunatafuta na ndo maisha yetu. Na Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tunaposema katujalia, tupo bado nafasi ya nne na tunaendelea kupambana, tunahakikisha tunacheza playoff. Malengo yangu na matarajio yangu kama mimi mchezaji, cha kwanza ni kuipandisha timu hii yangu ya Mashujaa, na cha pili ni kucheza timu kubwa, maana kwa sababu nikiangalia Premier kuna raha, asikwambie mtu. Napenda sana na malengo yangu ndo hayo. Ujio wa TV3 umekuja kuongeza vitu kama si vitatu au viwili vya muhimu. Cha kwanza, ligi ya Championship ilikuwa haionyeshwi, lakini sasa hivi inaonyeshwa. Na cha pili ni kutuuza sisi wachezaji ambao tupo kwenye hizi timu hizi ndogo ndogo, na hususan kama sisi tupo huku timu hii ya Mashujaa huko Kigoma, mpaka uje ucheze uonekane, sio leo. Walio wengi waliniona mechi ile ya Simba mpaka dakika watu wakawa wanauliza wewe mbona umepotea, lakini sasa hivi na imani sasa hivi watakuwa wananiona, watakuwa wanasema ndio Roberto Lewandowski tulikuwa tumeshamzoea, watakuwa wananifuatilia sasa kwa undani zaidi, na watakuwa wanaona hata clip moja wapo atakufanya bana hivi, huyu si ndio alifanya hivi, sasa hivi tena anafanya haya, basi hivyo. Kwa hiyo ujio wa TV3 tunaushukuru mno, na waendelee kuwa na moyo hivi hivi, waendelee kuturushia hizi mechi ambazo kila siku tulikuwa tunalia zirushwe. Kwa majina anaitwa Jeremanius Josephat Tamanzula, wengi wanapenda kuniita Roberto Lewandowski. Usiache kuangalia ligi yetu ya Championship katika kingamuzi cha Star Times TV3 Game On.